إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. إخوتي في الإيمان، Al-Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi ameweka mlango huu wa 198, anazungumzia usunna wa Muislamu kulala ubavu baada ya rakaa mbili za kablia ya alfajiri, kulalia ubavu wa kulia, na pia atataja mahimizo juu ya hilo, na akasema katika anwani yake ni sawa tu awe mtu amesali tahajjud au hakusali. Huo ndio msimamo wa Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi. Na aliposema ni sawa tu awe mtu amesali tahajjud au hajasali, hapo anaashiria ikhtilaf, kwa sababu wako wanaoona kwamba mlalo ule wa ubavu juu ya ubavu wa kulia ni mzuri na ni mustahab, lakini kwa sharti awe mtu amesali qiyamul layl, na inakuwa kama kwamba mlalo ule kusudio lake ni kupumzika kwa ajili ya kuikusanya nguvu kwa ajili ya kisimamo kirefu chengine, kwa sababu Mtume alikuwa amesali sala ndefu ya qiyamul layl na sasa umeingia muda wa alfajr, na akasali kablia ya alfajiri, na baada ya kablia ile akilala juu ya ubavu wake wa kulia ili kujiandaa na kisimamo chengine kirefu cha salatul fajr, kwa sababu ni sala ambayo imesuniwa kurefushwa. Kwa hiyo kwa sababu kuna ikhtilaf, yeye akaonyesha msimamo wake na kwamba yeye anaona hiyo ni sunna, iwe mtu amesali qiyamul layl au hajasali. Ndio akasema babun fi istihbabi litijai ba'da rak'atay al-fajri ala janbihi al-ayman wal hathi alayhi. Mlango huu unazungumzia usunna wa kulala ubavu baada ya rakaa mbili za kabla ya alfajiri, na huo ubavu wenyewe ni ubavu wa kulia, walhathi alayhi, na mlango huu umekuja kuhimizia jambo hilo. Sawaan kana tahajjada billaili am la, ni sawa we mtu amesali sala ya usiku au hakusali. Baadhi ulama wanasema hekima ya kupatikana kablia hii, hekima ya kupatikana mlalo huu ni alfaslu baina an-nafilati wal faridha, ni kutofautisha baina ya sala ya sunna na ya faridha, na kwamba mtu ameshasali qiyamul layl na kisha akasali kablia alfajiri, kwa kutofautisha hizo sunna zilizopita kuanzia qiyamul layl na witri yake na hali kadhalika rakaa mbili za kablia alfajiri, na sasa inakuja salatul fajri ambayo ni ya lazima. Tofauti yake ikaja kwa huo mlalo. Na ndiyo maana basi Ash-Shafi'i akaona kwamba basi kama ni hivyo sunna inapatikana hata ikiwa mtu atatofautisha kwa kitendo kama cha kutembea kidogo ama kuzungumza, hapo itakuwa imetofautishwa baina alfaridha ambayo ni salatu subhi na zile sunna zilizopita. Wengine wakasema hapana, lengo kuu ni alistiraha, kulala ubavu ni kwa ajili ya kutafuta mapumziko kidogo kwa ajili ya kuupa nguvu mwili na kuweza kushiriki katika salatul fajri kwa uchangamfu zaidi. Kwa wakasema hii ni dhij'atul istiraha, kama ilivyokuwa kuna jalsatul istiraha. Jalsatul istiraha ni kile kikao ambacho mtu anakaa kwa kutulia kidogo. Katika sala ya raka nne hupatikana vikao hivyo mara mbili, anapotoka rakaa ya kwanza kuja ya pili, na pia anapotoka raka ya tatu kwenda ya nne. Kwa anaponyanyuka kutoka kwenye sijida ya pili katika rakaa ya kwanza na rakaa ya tatu, huwa mtu anatulia katika sala yenye raka nne, anatulia pale kwenye kikao kile. Kikao kile kimekuja ikhtilafu ndani yake, kama ilivyokuwa mlalo huu wa ubavu na ikhtilafu katika kauli tatu. Kauli tatu kuu. Kuna wanaosema mkao ule ni sunna moja kwa moja, na wako wanaosema haupo moja kwa moja wala hautakiwi na kuukaa ni makosa, na wako wanaosema kwamba mkao ule wa jalsatul istiraha itakuwa ni sunna kwa atakayeuhitajia.
Kwa mfano kauhitajia kwa vile ana maumivu ya magoti au amechoka au amefikwa na utu uzima, kwa hiyo anahitaji apumzike kidogo pale. Na wakasema jalsatul istiraha sio sunna moja kwa moja, kwa sababu kwanza ni mkao hauna dhikri maalum, tofauti na vitendo vinavyopatikana katika sala, huwa ni alfi'lu almaqsud fayushra'u fihi dhikr, ni kitendo kilichokusudiwa hasa katika binafsi ya ibada, na ndio maana kuna dhikri maalum katika tahiyatu, kuna dhikr hata katika kitako baina sijida mbili kuna dhikr. Wakasema kitako hichi hakina dhikri maalum ndani yake, wala hakikuwekewa takbira. Yani haikuwa mtu anapotoka sijida ya pili anasema Allahu Akbar ndo anakuja kwenye kile kikao, halafu anasema Allahu Akbar nyingine ya kupanda juu. Jalsatul istiraha haina takbira kabla wala baada, na ndani yake pia hakuna dhikri maalum. Kwa akasema jalsatul istiraha ni sunna kwa yule atakayehitajia kama alivyohitajia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi pia na hii dhijatul istiraha, huu ni mlalo wa kupumzika. Wameona hivyo baadhi ulama, na wengine kama alimamu Nawawi anaona hapana, si kwa aliyehitaji mapumziko kwa sababu ameshasimama kisimamo kirefu usiku, lakini ni sunna kwa kila Muislamu. Huo ndio muono wake rahmatullahi alayhi, na ni masala ina ikhtilaf ya maulama, lakini tuianze hadithi hii ambayo amepokea Mama Aisha radhiyallahu anha, nayo ni hadithi ya 1108. Mama Aisha anasema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam idha salla rak'atay al-fajr ittajaa ala shiqqihi al-ayman, ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposali rakaa mbili za kablia alfajiri hulala juu ya ubavu wake wa kulia. Hadithi hii amepokea Imamu al-Bukhari rahmatullahi alayhi. Na hapa Aisha ananukulu kitendo cha Mtume cha kulala ubavu wa kulia, na iko hadithi imekuja kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema kwamba watu walale mlalo huo, lakini hadithi iliyotaja kauli ni hadithi ambayo wameipinga baadhi ulama, tofauti na hadithi hii ya Bukhari ambayo imekuwa ndani yake kimenukuliwa kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa sababu kitendo tu kimenukuliwa, ndio hapo ikhtilafu ikaja kwamba je, alfi'lu almujarradu min an-nabii sallallahu alaihi wasallam yaqtadi almashru'iyya, binafsi ya Mtume kutenda tu kitendo fulani kinapelekea kwamba kinatakiwa kisheria kitendo hicho, au kinamaanisha tu kwamba kuna uhalali na ni mubaha mtu kulala mlalo kama huu, lakini haukufika kuwa yutlabu shar'an ijaban au istihbaba, unatakiwa kisheria ima katika uwanja wa sunna au uwanja wa faradhi. Maana ni mlalo una ikhtilafu. Ibn Hazm yeye kafika kuona kwamba mlalo huu ni fardhi na ni lazima, na Muislamu kama hatolala baada ya kablia alfajiri ametenda dhambi, bali si tu fardhi kwake, yeye anaona ni sharti la kusihi hiyo sala ya alfajiri ya jamaa ya lazima. Kwa hiyo sala haitosihi kwa ambaye hakulala mlalo huu mbele ya Ibn Hazm, na hii kauli imekwenda mbali, wala sio kauli sahihi mbele ya maulama. Kwa hiyo yeye kaona kwamba ni wajibu. Wengine wameenda kinyume naye katika kiwango kikubwa, wakaona ni mlalo wa bid'a sa, na kama mtu atalala itakuwa ni makosa. Na wengine wakakaa katikati baina ya kauli mbili hizo, kauli iliyokwenda mbali sana katika kuiwajibisha na nyingine iliyokwenda mbali katika kukiharamisha kilalo hicho au mlalo huo wa ubavu. Kauli ya kati na kati ikasema kwamba ni mlalo ambao ni mustahab. Na hao wakati na kati pia wakatofautiana, wengine wameona kwamba ni mustahabu moja kwa moja, na wengine wakaona mustahabu kwa yule ambaye amesali sala ya usiku na amerefusha qiyamu layl, ina maana ya kwamba anapumzika pale kuikusanya nguvu kwa ajili ya salatul fajr. Huo ndio mlalo ambao tunauzungumza aloulala Mtume sallallahu alayhi wasallama juu ya ubavu wa kulia. Ama hadithi iliyokuja ya Abu Huraira, Mtume amesema idha salla ahadukum rak'atay al-fajr falyattaji ala yaminihi, anapo sali mmoja wenu rakaa mbili za kablia alfajiri, basi alale juu ya ubavu wa kulia. Hii ni sunnatun qauliya, kauli ya Mtume. Sasa hiyo sio kitendo chake, lakini kwa sababu ni sunna ambayo ina ikhtilafu katika uthibiti wake, Sheikhul Islam hakuithibitisha hadithi hii na yeye anaikana na anasema kwamba ni munkar. Kwa maana hiyo ndio ikawa sasa mlalo huu una ikhtilafu, lakini ingethibiti hadithi ingekuwa ina nguvu sana katika kuonyesha kwamba ni mlalo unatakiwa kisheria na unapendelewa, lakini kwa sababu hadithi ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina ikhtilafu katika uthibiti wake, na ikawa kilichothibiti zaidi ni kitendo chake tu, sio sambamba na kitendo, ikawa na kauli pia imethibiti, ndio maana ikhtilafu hii ikaja. Lakini kwa nini wa ubavu wa kulia usio wa kushoto?
Wako waliosema kwamba ikishindikana ubavu wa kulia alale mtu juu ya ubavu wa kushoto, na Ibnu Allan akasema la yasqutu almaisuru bilmasur, kinachowepesika kutendwa hakianguki ikiwa kile kilichokuwa kizito kukitenda kimeanguka. Yaani kama mtu atakuwa na dharura ya kulalia ubavu wa kulia, basi alalie ubavu wa kushoto. Lakini kwa nini uchaguliwe wa kulia zaidi? Na ubavu wa kulia umekuja katika hadithi mbalimbali kuutumia katika mlalo. Kwanza hii hadithi ya Mama Aisha kwamba Mtume amelala juu ya ubavu wa kulia. Al-Qadhi Iyadh anasema faida ya kulalia ubavu wa kulia ni kwamba mtu asizamie ndani zaidi katika usingizi, kwa sababu moyo unaning'inia. Mtu akilalia ubavu wa kulia na moyo wake uko upande wa kushoto, kikawaida basi unaning'inia ule moyo. Kwa kuning'inia ule moyo, mtu halali kiwango kikubwa akawa amezama kikamilifu katika usingizi. Na kwa sababu lao engelala Mtume sallam na akazama katika kiwango kikubwa, umma ungefahamu kwamba ulale hasa mlalo ule, na kama utakuwa mlalo mkubwa maana udhu utatenguka, kwa sababu kulala kunatengua udhu utakapokuwa usingizi ni mzito. Ama usingizi mwepesi wako, baadhi ulama walisema kwamba huu hautengui udhu, na ikiwa mtu anajifahamu na nini kinaendelea, hata kama atalala ubavu, lakini mlalo mzito unatengua udhu. Kwa hiyo kulalia ubavu wa kulia kwa Mtume sallam ni kwamba faida yake moja ni hiyo, kwamba mtu la yastaghriqu fi naum, hazami sana katika ule usingizi. Na Ibn Hajar akasema faida ya kulala mlalo huu ni kwa ajili ya kuleta mtu uchangamfu wa mwili na kupata mapumziko ili aweze kusali salatu asubhi akiwa ameshaikusanya nguvu na akapata mapumziko. Na Ibn Allana akasema maksudio ya mlalo huu ni kwamba mtu akumbuke kaburi, kwa sababu kaburini mtu anaenda kulazwa, tena analazwa ubavu wa kulia. Kwa hiyo atakapokuwa amelala kabla ya kuingia katika salatu alfajiri, na hasa kwa vile ametoka kwenye usingizi na usingizi umefananishwa na kifo, ina maana kwamba akilala mlalo ule atakumbuka mazingira ya kaburi. Kwanza usingizi ushamkumbusha kwamba yeye alikuwa ni mithili ya maiti, na sasa amelala mlalo huu, mlalo ambao unamkumbusha hali ya kaburini. Jambo hilo litaamsha hisia ya hofu na unyenyekevu ndani ya sala yake. Na kulalia ubavu wa kulia kuna faida nyingi. Kwanza wanasema kikawaida ubavu wa kulia ndio liko ini. Sasa na huu ubavu wa kushoto ndio unapatikana ule utumbo wa juu ule mkubwa, sio zile chango nyembamba. Na ini ni zito, linafika mpaka kilo 1.2, bali hufika mpaka kilo 1.8. Kwa maana hiyo, kwa sababu ini ni zito na mtu akilala ubavu wa kulia ule utumbo wake unastarehe kuwa upo juu ya lile ini. Kinyume chake, lau kama atalalia ubavu wa kushoto, ini linaenda kukandamiza ule utumbo wa juu, utumbo ule ambao umekaa kama mfuko na sio zile chango nyembamba. Ina maana ya kwamba katika hali hiyo mtu anaweza akapata madhara fulani katika ule usingizi wake. Kwa hiyo kulalia ubavu wa kulia kuna faida hata za kiafya, mbali ya kwamba mtu tena anakuwa hazamii sana katika usingizi wake, kwa hiyo anawepesikiwa kuweza kuamka kuja kufanya ibada. Na upande wa kulia ni sunna. Mtume sallallahu alayhi wasallam, imekuja katika hadithi ya Mama Aisha alikiutanguliza upande wa kulia katika mambo tofauti. Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yu'jibuhu tayammunu fi tanaulihi wa tarajulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kulli. Mama Aisha anasema Mtume alikuwa akipenda upande wa kulia katika kuvaa kiatu, katika kuchana nywele, katika tahara yake na katika mambo yake yote. Atibi rahmatullahi alayhi anasema hadithi ya Mama Aisha imetaja Mtume kuutanguliza upande wa kulia katika sehemu ya chini ya mwili wake, alafu akaja na sehemu ya juu ya mwili wake, alafu sehemu iliyobakia ya mwili wake. Maana Mama Aisha akasema tanaulihi, katika kuvaa kiatu, na kiatu ni sehemu ya chini ya mwili, miguuni. Kisha akasema watarajulihi, na kuchana kwake nywele, na nywele ni sehemu ya juu ya mwili kwa sababu ni kichwani. Akasema watuhurihi, na tahara yake, na tahara yake ni sehemu ya kati ya mwili na mwili mzima tahara, kwa sababu katika tahara ya udhu atapangusa kichwa, ataosha miguu, lakini pia ataosha na mikono na uso. Kwa sehemu ya kati ya mwili imehusika na sehemu ya juu. Kwa hiyo sehemu ya kati ya mwili, tuchukulie mikono, akitaka kuosha ataanza upande wa kulia.
Sehemu ya chini ya mwili akiosha miguu ataanza mguu wa kulia. Hali kadhalika masikio ambayo yako karibu na sehemu ya juu ya mwili, masikio haya anayapangusa sambamba na kichwa, isipokuwa tu masikio hayana upande wa kulia na kushoto, anayapangusa kwa pamoja. Hali kadhalika kichwa chake anapokipangusa, pia uso wake anapouosha. Lakini upande wa kulia unapatikana katika mikono na miguu, na hili linamfanya mtu awe pia amepata atayamunu, sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kaja na sehemu ya juu ya mwili katika jambo la kuchana nywele, na sehemu ya chini katika kuvaa viatu, halafu sehemu ya kati pia imekuja katika viungo vya mwili hivi ambavyo ni mikono. Kwa hiyo haya yanapatikana katika hekima hii walioitaja maulama katika hadithi hiyo ya Mama Aisha radhiallahu anha. Ubavu wa kulia Mtume sallallahu alayhi wasallam alilala baada ya kabla ya alfajiri, kama ambavyo pia alilala ubavu huo wakati au amefundisha watu walale ubavu wa kulia katika mlalo wa usiku. Imekuja katika hadithi ya Al-Bara ibn Azib anasema Mtume aliniambia, idha ataita madja'aka, unapoenda sehemu yako ya kulala, fatawadda wudu'aka lis-sala, tawadha kama udhu wako wa sala, thumma taji ala shiqqika al-ayman, kisha lala juu ubavu wa kulia, waqul, nasema maneno haya, Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaik. Dua hii mashuhuri ambayo inajulikana kabla ya mtu kulala anaiomba. Kwa Mtume akaelekeza hapo mtu atumie ubavu wa kulia. Kwa upande wa kulia unapendelewa, na hata Allah azza wa jal kataja katika Qur'an wa ashabul yamin, akaeleza fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, akaeleza upewaji wa utume wa Musa, wanadainahu min janibi turi al-ayman, yani alipopewa Taurat Musa alayhi salatu wassalam. Na hali kadhalika yani Musa wakati alipoitwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na kusemeshwa na kupewa utume, wanadainahu min janibi turi al-ayman. Kwa hiyo kwa kweli unakuta kwamba upande wa kulia una kheri nyingi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa akihimizia jambo hilo. Kwa hiyo na yeye alayhi salatu wasalam alilala juu ubavu wa kulia alayhi salatu wasalam alipokuwa amesali hiyo salatu ya kablia ya alfajiri. Ingawaje baadhi ulama wanasema, kwa mfano Ibn Baz rahmatullahi alayhi anasema sunna hii hasa iko nyumbani na sio msikitini. Yani Mtume alilifanya jambo hili alipokuwa nyumbani kwake, baada ya kusali kablia alfajiri alilala huo ubavu, lakini hakulifanya jambo hilo msikitini. Kwa hiyo Ibn Baz rahmatullahi alayhi haoni kwamba ni sunna kulifanya jambo hili msikitini, lakini baadhi ulama wao wanaona kwamba hii ni sunna mutlaka na kwamba inatakiwa ifanyiwe kazi. Ama wale wanaosema kwamba sio sunna moja kwa moja, bali Mtume alilifanya hilo kwa mapumziko tu, wanaitegemea hadithi ya Mama Aisha. Mama Aisha akasema fa in kuntum mustayqidhatan hadathani wa illa taja. Ilikuwa Mtume anapomaliza hiyo sala yake, nikiwa ni macho mimi, basi anazungumza na mimi, vinginevyo hulala huo mlalo wa ubavu. Ina maana kwamba kama Aisha yumacho halali ubavu alayhi salatu wassalam, bali anazungumza na mkewe ambaye ni Mama Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo ndio maana wakasema kwamba ni jilsatu listiraha, ni dij'atu listiraha, na ndio kauli ya Al-Qurtubi al-Ustadh rahmatullahi alayhi, anasema kwamba huo ni mlalo ulikuwa kwa ajili ya kupumzika Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili ya kuikusanya nguvu kwa sababu ya hiyo salatu alfajr. Na ndio maana hata baadhi ya masahaba radhiallahu anhum wao hawakuona kwamba jambo hili ni sunna. Kwa mfano Ibn Mas'ud alilipinga jambo hili, na Imam Ahmad imenukuliwa kwake pia akisema laisa bisunna, lakini kwa sababu imekuja hadithi hii kwamba Mtume amelala ubavu, basi wengine katika maulama wakasema ni sunna, akiwemo al-Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi. Kiujumla ni kwamba ni vyema kwa mtu ambaye amesali qiyamul layl basi apumzike, Aupate ubavu huu, alale ubavu baada hiyo sunna ya kablia ya alfajr, na kwa hilo atakuwa amesibu sunna au jambo hili mustahab mbele ya baadhi ulama rahmatullahi alayhim. Imekuja hadithi ya Tabarani na Abdurrazzaq kutoka kwa Mama Aisha. Mama Aisha anasema Mtume lam yataji lisina, hakulala kwa ajili ya kupata usingizi, yani haukuwa ulalaji wake wa ubavu kwa ajili ya kusinzia. Walakinahu kana yadabu, walakinahu qad yadabu laylahu fayastarih, lakini anaweza akachoka katika ule usiku wake kwa ajili ya qiyamul layl akahitaji mapumziko. Ina maana ya kwamba kwa mujibu wa riwaya hii ya Tabarani kwamba Mtume hakuwa akifunga macho yake mawili, na hilo ni aula kwa ajili ya kuulinda udhu, kwa sababu mbele ya baadhi ulama ni kwamba usingizi ikiwa mtu amelala wowote ule utakuwa unaharibu udhu wake ikiwa hakuambatanisha makalio yake katika ardhi. Kwa hiyo riwaya hii inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya hilo jambo la mlalo huo wa ubavu kwa ajili tu ya kuweza kupumzisha mwili na kuikusanya nguvu. Na kwa hakika hizi ni ikhtilaf za maulama rahmatullahi alaihim, na mtu akitaka kulala huo ubavu, basi uchache ni kwamba hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeonyesha kwamba jambo hili ni mubah, na ndio maana Alimamu Nawawi na Ibn Qudama katika Al-Mughni wote wanalikubali hili jambo. Alimamu Nawawi analiona kuwa ni mustahab, na hali kadhalika Al-Mughni imeeleza hivyo, yustahabu an yataji, ni sunna mtu alifanye jambo hili hata kama limepingwa na baadhi ulama na hali kadhalika baadhi ya masahaba. Na ndio maana Ibn Hajar anasema huenda hawa waliolipinga haikuwafika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Ibn Umar alikuwa mkali mpaka kama anaambiwa kwamba kuna mtu amelala ubavu msikitini, baada hiyo rakaa mbili anasema uhsubuhu, yani mrembeeni vijiwe, kuonyesha kwamba hakuwa akilikubali jambo hili, na alikuwa akisema yatalaabu bikum shaitan, shaitan anakuchezeeni. Kwa hiyo ikhtilafu ipo, lakini maulama wanasema huenda hawa ikawa haikuwafika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndio maana Nawawi yeye akaona kwamba jambo hili ni mustahab, tena katika hali yoyote, hata iwe mtu hakusali tahajjud, kwake yeye anaona ni mustahabu mtu huyu kulifanya jambo hili. Ama Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, yeye anaona kwamba mlalo huu ni kwa ajili ya mtu ambaye ameamka qiyamul layl. Hali kadhalika Ibn Baz rahmatullahi alayhi, kwa wao wanaona huu ni mlalo wa kupumzika kama ilivyokuwa ile jalsa ya ndani ya sala kwa ajili ya mapumziko, ambapo jalsa ile ya istiraha tumesema katika sala ya rakaa nne inapatikana mara mbili, ama sala ya rakaa tatu au ya rakaa mbili hupatikana mara moja kutoka katika rakaa ya kwanza. Kwa hiyo jalsatul istiraha ka dhijatil istiraha, mkao wa istiraha ndani ya sala ni kwa ajili ya mapumziko, kama ulivyokuwa ubavu huu kulala ni kwa ajili ya kupumzika, kuikusanya nguvu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.